Mwaka huu tumepania wape salamu zao, Tulia mama lao, ni mama lao. CCM kiboko yao, kiboko yao. Tulia mama lao, ni mama lao. CCM kiboko yao, kiboko yao. Hatuna maneno mengi si tumetulia, acha waseme wakichoka watatulia, hatuandamani si tume.
Asanteni sana. Hamasa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Homera, viongozi wa serikali mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa mlioko hapa, viongozi ngazi ya wilaya mlioko hapa, viongozi wetu wa chama ngazi zote mlioko hapa, wageni waalikwa, kipekee kabisa viongozi wetu wa dini na wananchi wenzangu wa Mbeya mjini. Mbeya oye! Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya sisi wote kuweza kuja kushirikiana katika tukio hili kubwa na zuri. Tunawashukuru viongozi wetu kwa kutuongoza katika sala ambazo mmeomba hapa. Na pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa maombi ambayo wana Mbeya mjini na viongozi wetu wa dini mnaendelea kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na ustawi. Mnamuombea Mheshimiwa Rais wetu akiwa kiongozi wetu namba moja awe salama ili na sisi tuwe salama, lakini pia aendelee kuwa na mipango mizuri ya kuliletea taifa letu maendeleo. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mengi yamesemwa hapa na mengi yametendwa. Nianze kwa kuwashukuru sana kwa zawadi nzuri wenye viti wa serikali za mitaa. Asanteni sana sana kwa zawadi ambayo siku zote itakuwa inatukumbusha kuhusu sala. Asanteni sana. Lakini nafahamu dhahiri ninyi wote mliokuja hapa, kila mmoja kwa kufika kwako hapa umetoa zawadi kubwa sana kwangu. Kwa hivyo ninakushukuru sana, kwa sababu leo mkuu wa mkoa amepiga injili hapa nzito, nikawaza huyu labda anataka tumwandalie mkutano wa injili. Tunamshukuru sana. Kwa hivyo sitaenda huko, lakini ni muhimu sana watu kujua kwamba mtu akikualika na usipokwenda manake amepelea. Na kwa hivyo ninyi kwa kuitikia mwitikio huu ninawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa. Asanteni sana kwa kuja. Na kwa kuwa nimesema yaliyofanyika hapa ni mengi na yaliyosemwa, niwashukuru sana viongozi wetu ambao wamezungumza kwa niaba yetu sote. Kama kila mmoja wetu angeweza, tungekuwa na nafasi, kila mmoja wetu angepata nafasi ya kusema, lakini analo la moyoni ambalo angependa kusema. Lakini naamini viongozi wetu waliopata fursa kuzungumza, basi wamezungumza kwa niaba yenu wote, kwa niaba yetu sote. Kwa ninawashukuru sana viongozi wangu kwa maneno mazito mlioyasema hapa.
Asanteni sana, ninayapokea kwa imani, ninayapokea kwa shukrani. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu pia ambao hamjapata fursa ya kuzungumza, ninawashukuru kwa yale mlionena katika mioyo yenu. Mungu ameyasikia. Asanteni sana. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 vijana wa Tulia Trust. Wakati mwingine mtatambua mchango wao kwa urefu, lakini watu huwa wakiwaona hivi mara nyingine wanajua kwamba kila kitu lazima nitoe maelekezo na maelekezo na maelekezo, lakini wanajitahidi sana vijana hawa, wanafanya kazi nzuri, wananirahisishia kazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana vijana wangu wa Tulia Trust popote mlipo, asanteni sana. Lakini pia marafiki, asanteni sana. Na vijana wa hamasa, asanteni sana. Asanteni sana. Sasa salamu zenu zimefika mbali na zinaendelea kufika mbali. Kwa hiyo mnaniheshimisha mama yenu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa sababu kila anayekuja Mbeya anajua Mbeya tuko vizuri. Mbeya tuko vizuri. Kama kuna mtu hivi anatukadiria kwa kututazama na miwani ambayo ilitolewa pale Rwanda Nzovwe, tuko vizuri. Na vijana huwa mnawakilisha vizuri sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Na katika mazingira hayo hayo watu wanaweza kuwa wanawaona mko kila mahali, kama mnavyosema alipo mama vijana tupo. Watu wengine wakiwaona, wakiwasikia, basi wanajua wale vijana wale watakuwa kama sisi tu, watu 3,000 tumepewa bima, wale vijana watakuwa wanapewa hela nyingi sana. Lakini vijana hawa wanajitolea, na kwa kweli sio mara nyingi, niseme mara zote hushinda njaa siku nzima na hawajui hata nyumbani watarudije. Kwa hiyo shukurani hizi ni mahususi kabisa, ninawashukuru sana, mnafanya kazi kubwa, asanteni sana. Na kipekee kabisa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa vijana, kwa sababu jamani, lazima tukubali wanafanya kazi nzuri, tunawashukuru sana sana. Mmejipanga vizuri na tunaamini hao waliojipanga huko maeneo mengine basi wanasubiriwa waje hapa alafu tuwaonyeshe kazi. CCM oye! Ndugu zangu, nilimuona pia mwenyekiti ambaye nafikiri alikuja baada ya utambulisho kuwa umepita. Mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa yuko hapa, tunakushukuru sana kwa kuja kuungana pamoja na sisi. Sasa katibu wa UWT wilaya wakati ya kutambulisha, sijui kama naye alikuwepo, maana amekaa nyuma, kwa hiyo sikujua kama ametambulishwa ama vipi. Lakini yupo pia mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana na yeye yuko hapa wa mkoa, tunakushukuru sana. Ndugu zangu wana Mbeya, mambo mengi yamezungumzwa hapa, lakini leo kilichotukusanya hapa ni bima. Kwa hivyo niungane na maneno yaliyosemwa kuhusu maendeleo ya maeneo mengine pia ambayo tunafanya. Na kuna wakati mkuu wa mkoa amezungumza hapa vizuri. Wacha katika kipindi hiki tufanye kazi, wakati wa maneno utafika. Si mnaujua jamani? Wakati wa maneno utakapofika tutawapa maneno ya kuwatosha. Lakini sasa wacha tufanye kazi. Na haya nayo hata kama mtu anayaona ni madogo, ni ya muhimu. Barabara tutatengeneza, vituo vya afya tutajenga, shule zitajengwa, na bima itatolewa, na mitaji itaendelea kutolewa, na ngoma tutaendelea kucheza, na vipaji vijana wataendelea kuonesha, na tuzo zitaendelea. Kwa sababu vyote ni vya muhimu na vyote lazima vifanyike. Sasa leo tumekusanywa hapa na bima ya afya. Niwashukuru sana viongozi ngazi ya mitaa wakiongozwa na wenye viti wetu wa mitaa. Mmefanya kazi kubwa sana, kwa sababu nafahamu changamoto ziko nyingi, wahitaji ni wengi, lakini mpaka mkafikia mahali kwamba hawa ambao wamefika hapa Tufanye na hawa kadri tunavyoendelea kuboresha, tutaendelea kujitahidi kuzifikia kaya nyingi zaidi. Kwa nawashukuru sana kwa ushirikiano mlioonesha wenye viti wetu wa mitaa. Lakini niwashukuru sana pia madiwani wenzangu. Asanteni sana kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa katika ngazi ya kata vijana wanapokuja huko kuwatafuta watu wenye uhitaji. Mungu awabariki sana. Sasa pamoja na hayo, kabla sijaanza kuzungumza hili la bima, nafahamu wako watu wana taabu nyingi ukiacha bima. Na hizo taabu wenye viti wa mitaa na majirani ndio mnaozifahamu. Tunatamani hatutaweza kufanya kila kitu kwa wakati mmoja, lakini tunatamani Mbeya mjini asiwepo mtu ambaye analala na njaa. Mwenyekiti wa mtaa, mtaani kwako, jitahidi kuhakikisha hakuna mtu analala na njaa. Na kama yupo, wewe mwenyekiti umeshindwa kumsaidia, basi lifikishe kwa diwani. Kama diwani hukumpata ama diwani pia akashindwa kumsaidia, lifikishe kwa mbunge. Mbunge hataki mtu Mbeya mjini alale na njaa. Kwa hivyo wenye viti nimeanza kwa kuwapongeza na nilete ombi hilo kwenu. Huwa si natamani tuwe na ustawi. Na ustawi wako watu wale wana maneno, na ndio maana nimesema maneno, wakati utakapofika tutasema maneno. Kuna watu wanafikiri ustawi pengine ni mambo fulani hivi yakifanyika, lakini ustawi ni pamoja na jirani yako kuto kulala njaa. Na ukimwezesha yeye kula hata mlo mmoja, atamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa hivyo jitahidi kuweka tabasamu kwenye sura ya mtu mwingine. Na mimi natamani mwenyekiti ujitahidi katika uongozi wako, watu wafurahi katika mtaa wako. Mtu mwenye dhiki mkumbuke, mtazame. Na maadamu umeambiwa, sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunao uwezo wa kumhudumia, wewe lete habari zake, vijana wamsaidie. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana tena vijana wa Tulia Trust. Mmefanya tendo la ziada hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba kumbe vijana mmekomaa. Mmekomaa, kwa sababu kukomaa ni pamoja na kuwa na huruma na mtu ambaye yuko kwenye taabu. Kwa hiyo mmekomaa. Na hapo nilipofika hapo chini, mkuu wa mkoa alikuwa ananiangalia na wauliza, kwenye hizo bahasha mmeweka shilingi ngapi? Kumbe wamejipanga vizuri. Nawashukuru sana vijana wangu, asanteni sana kwa moyo huo, na nawaombea Mungu aendelee kuwabariki ili muendelee kuwaona wengi huko mtaani, muendelee kuwasaidia kila mmoja wenu. Na ni kama nilivyozungumza kwa vijana wa hamasa, wengine wakisikia vijana hawa vijana wa Tulia Trust wanazunguka huko na basi wanawaza da, yani hawa mambo yao yamenyooka. Kumbe na wenyewe wako shule kama mkuu wa mkoa. Na wenyewe wako shule kama mkuu wa mkoa. Sasa katika kama mwalimu nafurahi kwamba wamefuzu sasa, na wao wanaona watu wanaweza kuwasaidia, lakini si kwamba wanapewa pesa za kufanya hivyo, hapana. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana wangu kwa macho hayo ambayo Mungu amewapa, na namuomba kwa kweli awaongeze na miwani yenye lensi kubwa zaidi, mzidi kuwaona wengi zaidi wanaohitaji msaada. Ndugu zangu, bima ya afya kama ilivyozungumzwa hapa, vimezungumzwa vituo vya afya, zimezungumzwa zahanati, zimezungumzwa hospitali. Lakini wakati hayo yakifanyika, ikiwa zile huduma zitakuwa zimesogezwa kwetu na hatuzimudu, tutakuwa hatuitendei haki serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye watu wa Itagano mko hapa sasa, mna kituo cha afya kule. Naona na diwani kasimama kuashiria kweli kweli wapo. Lakini wapo watu wa Iyela karibu kabisa hapa, kituo cha afya kimejengwa. Yanapofanyika haya yote, lazima watu waweze kupata ile huduma.
Na ili waweze, naona diwani wa Nzovwe ananiangalia kwamba mbona unataja Nzovwe. Nataja kwa mifano kwa sababu maeneo mengi yameshatajwa, lakini pale Nzovwe kituo cha afya kipo na zahanati imejengwa mtaa wa Ndanyela. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita inafanya kazi nzuri sana ya kuboresha miundombinu ya afya. Na katika utekelezaji huo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunaendelea kuwasaidia wananchi ili waende sasa wakapate huduma bora katika vituo hivi vya afya, katika zahanati hizi zinazojengwa, katika hospitali yetu ya wilaya. Si mnafahamu jamani, sasa hivi tuna hospitali yetu ya wilaya iko Igawilo. Zamani hatukuwa nayo, pesa nyingi zimekuja pale ili Mbeya mjini tuwe na hospitali ya wilaya. Lakini Mbeya mjini pia tumebahatika, hospitali ya mkoa iko, hospitali ya rufaa ya mkoa iko hapa Mbeya mjini. Meta ile hospitali ya rufaa ya kanda kwa upande wa wanawake iko hapa Mbeya mjini. Hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo tumebahatika. Sasa tunapoyafanya haya ni ili kuhakikisha ile miundombinu ambayo serikali imetuletea wana Mbeya mjini iweze kutumika na sisi tupate huduma. Sasa ili tuweze kupata ile huduma lazima tuwe na bima ya afya. Sasa bima ya afya hii inayotolewa kweli watu 3,000 ni wengi, lakini hapa Mbeya mjini tuko wengi. Na sio tu wengi, tuko wengi tusio na uwezo. Na hata tukio hili la leo sawa ni kubwa, lakini halijawafikia watu wote. Kwa muktadha huo tunatamani mpango ambao serikali inao wa kuhakikisha kila mtu ana bima. Sisi wana Mbeya mjini ambao tunao uwezo wa kuchangia bima, tunao uwezo wa kununua bima, tuanze kujifunza katika haya yanayotokea, kwa sababu linakuja, liko huko jikoni linapikwa. Kila mmoja atapaswa kuwa na bima. Na sisi kama taasisi tutaendelea kuwawezesha wale ambao hawana uwezo. Lakini mwenzangu mwana Mbeya mjini, kwa sababu jamani hapa nimewapongeza wenye viti, wenye viti hawamo kwenye wale wanaopewa bima. Maana mtu anaweza kusema wenye viti walijichagua wenyewe alafu sisi tukakosa bima. Wenye viti wamesaidia ili kaya zijulikane ni zipi ambazo zinahitaji hiyo huduma. Lakini tunatamani wenye viti wetu wawe na bima, viongozi wetu wa chama wawe na bima, kila mtu Mbeya mjini awe na bima ili huduma za afya zinavyoboreshwa ziendelee kutufikia vizuri. Sasa wale watu wenye maneno mengi hata haya mambo hawafuatilii, na hata maeneo ambayo wako wanaweza kuona hapo pembeni tu, labda ni mkutano wa hadhara, wanaona pale kituo cha afya kimejengwa. Yaani hapo anapozungumza kuna wagonjwa pale wanatibiwa, kuna manesi, kuna madaktari na kuna dawa zinatolewa. Alafu mtu hapa kasimama anasema huduma za afya hakuna. Unasema jamani, hawa watu wanamtaka nini maneno Mheshimiwa Rais jamani, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sasa sisi ambao maneno huwa ni machache, tunachofanya ni kujaribu kutumia fursa ambazo serikali imeleta. Imeleta fursa kubwa sana hapa Mbeya mjini kuhakikisha tunakuwa na zahanati nyingi katika mitaa yetu. Natambua ziko kata ambazo bado hazina vituo vya afya. Natambua. Na hayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Kata kama Isyesye inahitaji kituo cha afya kwa sababu ni kata kubwa. Kata ya Mwakibete kituo cha afya kimeshaanza kujengwa pale. Lakini kata zote zile ambazo ziko karibu na maeneo ambayo wanaweza kupata afya sehemu nyingine, hiyo tutayashughulikia baadaye. Lakini yale yaliyo mbali tunajitahidi kuendelea kuboresha miundombinu ya afya. Upande wetu sisi ni kuhakikisha watu wanatumia zile huduma. Hawawezi kutumia zile huduma bure, lazima walipie. Na sasa kwa sababu wako ambao hawana uwezo wa kulipia, ndio maana tulikuja na huu mpango miaka 4 iliyopita, na tunaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Sasa tulichokifanya mwaka huu ni kwamba huko nyuma wakati tukitoa hizi bima tulikuwa hatukumbuki ama tunapitiwa kuhusu wale ambao wanakuwa walipata bima mwaka jana, kwa sababu wengine Mwenyezi Mungu anakuwa amewatunza, kwa hiyo wanakuwa bado wapo. Kwa hivyo anakuwa alipata bima mwaka jana, alafu mwaka huu pengine anakuwa hapati ile bima.
Sasa tulichojitahidi mwaka huu ni kuhakikisha wale waliopewa bima mwaka jana ambao Mwenyezi Mungu amewatunza bado wapo, wapewe bima, alafu tuongeze na wapya ambao wanapewa bima. Sasa hapa msoma risala amezungumza kuhusu uhitaji wa kuongeza idadi ya kaya zitakazokuwa zinahudumiwa na Tulia Trust. Tutaendelea kufanya hivyo. Mwaka jana tulitoa bima kwa kaya 400 kwa maana ya watu 2400. Lakini mwaka huu kaya zimekuwa 500 kwa maana ya watu 3000. Mwaka huu tulikusudia twende mbali zaidi, lakini tulivyojaribu kushauriana tukaona hata hapa hapata tutosha tukiweka watu wengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi watu huko nje wako nako wamejaa. Kwa hiyo tukaona itakuwa mtihani. Sasa tutaifanya tofauti kidogo. Wale ambao tunapewa bima sasa hivi, mwakani tutaendelea na hili zoezi inshallah, Mwenyezi Mungu atuweke. Wale ambao Mungu atakuwa amewatunza tutaanza na hao, tutaongeza na wapya. Lakini hili zoezi sasa litakuwa endelevu, na DMO uko hapa ukimwakilisha mkurugenzi, lakini pia ukijiwakilisha wewe mwenyewe. Wale ambao vijana walipopita kwenye mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, ambao na wao walikuwa na mazingira ambayo yanafanana na hawa, lakini kwa sababu ya idadi ya watu ikatokea kwamba zinachukuliwa sasa hizo kaya chache, zingine zinaachwa. Zile kaya ambazo zimeachwa zitaendelea kupewa bima kadri muda unavyokwenda. Kwa hivyo hatutaishia watu 3000 kwa mwaka huu. Nadhani mwakani tutakapokuwa tunafanya zoezi kama hili, Mwenyezi Mungu atutunze, atuweke hai, tutasema sasa kwamba kwa mwaka huu tutakuwa tumetoa bima kiasi gani. Kwa hivyo vijana wataendelea kupeleka bima kwenye hayo maeneo yetu, na wenye viti ni waombe kadri mlivyotoa ushirikiano katika zoezi hili, na najua mmefanya kwa kujitoa mwendo mrefu, kila mahali mmefika, niwaombe sana muendelee kutoa huo ushirikiano ili hawa vijana watakapokuja kwa ajili ya zile kaya ambazo zilikuwa hazijafikiwa, muendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakaja mwezi huu ama kwa sababu ni zoezi la mwendo mrefu wataendelea kuja, hata wakija mwezi wa 7 waendelea tu, kwa sababu na sisi tunaendelea kupokea kutoka kwa wadau wanaoona kwamba wanataka kutoa sadaka kwa ajili ya kaya maskini. Kadri tunavyoendelea kupokea, na sisi kama taasisi tutaendelea kulisukuma hili jambo ili tunapofika mwakani mwezi wa kwanza tuwe tumewafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo hili zoezi hili ni endelevu. Sasa pamoja na kusema hilo, nikuombe DMO, mganga mkuu wetu wa wilaya. Umetoa ushirikiano mkubwa sana katika zoezi hili na hata miaka mingine hiyo iliyopita. Nikuombe uendelee kutoa huo ushirikiano wakati mwingine, kwa sababu wewe huna kazi moja tu ya bima, unayo mambo mengi pia. Sasa wakati mwingine yale nayo ni mazito, sio kwamba ndio yanafanyika haya tu, lakini nikuombe utoe kipaumbele kwenye jambo hili ili watu wawe na utulivu. Unajua ukiwa na bima ya afya unakuwa na utulivu. Ukikohoa tu kidogo unakuwa kama yule mchekeshaji hapa, unawahi zako hospitali unawaza hiki ni kikohozi, mafua au ni homa. Lakini kama huna unaanza kusikitika, jamani nitakuwa naumwa sana mimi, jamani nitakuwa nimezidiwa. Kwa hiyo ile kuwa nayo tu bima unaweza hata ukaahirisha kwenda hospitali ukasema nitaenda hata kesho, si unajua mimi nina bima. Kwa hiyo unakuwa na amani. Kwa hiyo tunatamani watu wetu wawe na ustawi. Na hili la bima tutahakikisha kila kaya inazifikia. Hatutaweza kufanya kila kitu, lakini tutajitahidi. Na wewe tunaomba tu ushirikiano ili hawa vijana waendelee kufanya hiyo kazi ya kuwafikia watu wengi zaidi. Tunakushukuru sana. Asante sana. Sasa ndugu zangu, hili zoezi la bima linaenda sambamba na huduma nyingine katika eneo la afya. Amesoma hapa msoma risala kwamba huwa tunajishughulisha pia na kutoa kama hivyo simenti, kushirikiana na wananchi maeneo mbalimbali ambayo wanajenga ama wanaboresha sehemu za kutolea afya. Lakini sasa kwa sababu serikali imewekeza nguvu kubwa sana kwenye miundombinu, sisi tutawekeza nguvu kubwa sana kwenye haya mambo mengine ya kusaidia afya za wananchi zistawi. Sasa nimesemea kuhusu ile eneo la bima, lakini hapa pia imezungumzwa kuhusu watu ambao walipata huduma ya kutibiwa macho. Sasa wale waliotibiwa macho kwa idadi wamezidi tulioko hapa leo, Waliotibiwa, wacha waliofika, lakini wale ambao, maana wengine walifika wakapima na kuondoka, kwa maana kwamba amepimwa akaambiwa tatizo lako litaisha ama tatizo lako hatuna uwezo wa kulifanyia kazi, yani kwamba umeshavuka zile ngazi hata za kufanyiwa upasuaji. Watu walikuwa wengi sana, lakini wale ambao wale ambao walipata upasuaji ni watu 310 ambao walikuwa hawaoni, sasa wanaona. Na watu ambao walihudumiwa sasa kwa maana ya kupimwa macho, kupewa miwani na kupewa dawa ni watu 5250. Na katika hao waliopata huduma, hao ni wale ambao walipata huduma katika kile kipindi. Sasa kuna watu ambao walipimwa kile kile kipindi, lakini miwani ikawa imekwisha ambayo wamekuja nayo wale ndugu zetu. Sasa wale miwani yao imefika na leo watakabidhiwa. Kwa hiyo na wao watapata hiyo huduma. Katika hao wanaokabidhiwa leo, baadhi ni wale ambao walifanyiwa upasuaji na wengine ni wale ambao hawakufanyiwa upasuaji lakini macho yao yanahitaji miwani na wao watakabidhiwa. Sasa huduma kama hizo tutaendelea nazo. Tutaendelea kufanya hivyo, kutafuta wadau mbalimbali, kwa sababu changamoto ya macho imeonekana ni kubwa sana. Na huduma ile ilitolewa kwa siku 3. Na bahati mbaya watu wengi wakaja ile siku ya mwisho. Siku ya kwanza na ya pili walikuwepo pia wengi, wale watu walilazimika kufanya kazi mpaka saa 4 usiku wakati mwingine. Na hata hivyo siku ya mwisho ya Jumapili watu wakaja wengi zaidi. Naona mwenyekiti pale mwenyekiti wetu wa kata ya Ruanda ananiangalia kuashiria, kwani usinitolee mimi mfano, maana mimi nimepata huduma yote. Labda utapata we fursa ya kuzungumza kwa niaba ya wengine, nitakupa hiyo fursa. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya mjini, fursa kama hivi zinavyojitokeza, basi na sisi tusiwe watu wa kujivuta, kwa sababu unachelewa alafu utaambiwa mstari umeishia hapa. Kwa kadri tunavyotafuta wadau, tuendelee na sisi kujitokeza kwa haraka, ama miguu yetu iwe miepesi kuitikia hizo fursa. Na shughuli nyingine zote ambazo tunaendelea kuzifanya kwenye hilo eneo la afya tutaendelea nazo. Lakini hili la kupima miwani tutajitahidi wale watu wao kama wao, nadhani hawawezi kurudi kwa haraka sana kwa sababu wanaenda pia na maeneo mengine. Lakini hapa kwetu, kwa sababu miwani ukishapima ama ukishafanyiwa upasuaji unahitaji kubadilisha pengine baada ya miaka 3. Kwa hiyo wao wamefanya hizo tathmini, nadhani watarejea pengine baada ya miaka 3, lakini tutatafuta wengine humo katikati wa kuja kutoa huduma kama hii. Na niwaombe huduma kama hivi zinavyojitokeza, fursa kama hivi zinavyojitokeza, tuendelee na sisi kuwa na miguu miepesi. Na sasa iko fursa nyingine ambayo imekuja hapa kwetu Mbeya mjini. Nasema Mbeya mjini kwa sababu ndo hapa mambo yanapofanyika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kwa kutuletea fursa ya wanawake kuweza kufanya upasuaji wale ambao walipata changamoto wakati wakijifungua. Wakati mwingine kibofu cha mkojo kinapata changamoto, kitaalamu wanaita fistula. Kwa hiyo huduma hiyo inatolewa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Meta. Kwa hiyo nimshukuru sana Mhandisi Mary Prisca Mahundi kwa kutuletea fursa hiyo, na fursa kama hivi zinavyoendelea kujitokeza, wana Mbeya mjini tuchangamke. Tusisubiri tunaambiwa madaktari wameshaondoka ndio na wewe unaanza hapo kujitokeza unataka kwenda kutoa huduma. Lakini wakati mwingine watu hawapati taarifa. Unayesikia tangazo redioni, kwenye gari, kwenye mtandao, mwambie jirani yako, pengine ana ndugu yake, pengine ana mzazi wake, ili waweze kuzitumia fursa hizi kadri zinavyojitokeza. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano kwenye hilo. Ndugu zangu, kwa kusema hayo sasa, na najua hapa tumesema bima hizi zinatolewa kwa wazee, watu wenye ulemavu na kaya zile maskini ama kaya zisizojiweza. Kwa hivyo sasa wale wazee wenzangu saizi watakuwa wamekaa muda mrefu sana tangia wafike. Na kwa hivyo tunataka tupeleke hili zoezi kwa haraka kidogo ili tuweze kupata chakula. Watu wasije wakazimia hapa ndani. Sasa kwa namna hiyo sijajua vijana wangu mmejipanga kuanza na lipi, kama ni wale wa miwani ama ni hawa wa bima.
Sasa niko tayari kwa ajili ya utoaji wa hizo bima na hiyo miwani. Tulifanya hilo zoezi ili tumalize ratiba kwa kadri mlivyojipanga.
Asante Mheshimiwa, tunaomba tuketi kwanza ili tuweke utaratibu sawa ili tuweze kwenda. Makofi mazito sana kwa Mheshimiwa